Na mtazamaji, tumerejea tena kama nilivyokujuza hapo awali kwamba tutakaporudi utakuwa ni wasaa wa magazeti, na hapa tayari niko na magazeti ambayo tutayapitia moja baada ya lingine. Niko na gazeti Habari Leo, niko na gazeti Mtanzania, niko na gazeti Tanzania Daima, gazeti Mwananchi, gazeti la Uhuru, Majira na Nipashe. Lakini katika michezo niko na gazeti Mwanaspoti Bingwa pamoja na gazeti Championi. Na kama kawaida basi ada yetu ya kupitia gazeti moja baada ya lingine, tuanze katika kurasa za mbele za magazeti haya, nikianza na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Wanasema vumbi la timka urais Zanzibar, kurasa wa pili. TAKUKURU ya baini rushwa ya ngono vyuoni, kurasa wa tatu. Na JP maagiza wa machinga waruhusiwe stendi mpya, kurasa wa pili. Mloganzila ya saga mawe kwenye figo kwa mawimbi, ukurasa wa nane wa gazeti hili kuna habari hiyo kwa kina. Na katika gazeti la Mtanzania anasema uraisi Zanzibar mshike mshike, wagombea wanaoomba ridhaa CCM wafike 9. Nahodha Mohamed Hija, Meja Jenerali Isa wajitosa, ukurasa wa 4. Hapa katika habari picha akionekana katibu wa idara ya organization ya CCM Zanzibar Galos Nyimbo akimkabidhi fomu za kuomba kuteuliwa kuwa mgombea urais wa Zanzibar waziri kiongozi mstaafu Shamsi Vuai Nahodha, ofisi za chama hicho Kisiwandui hapo jana. Jaji mkuu anasema tusizuie wananchi kulalamikia rushwa, kurasa wa 4. Bwana harusi afariki dunia akiwa njiani kwenda kufunga ndoa, kurasa wa 5 wa gazeti la Mtanzania. Na tukielekea katika gazeti la Tanzania Daima, kurasa wa juu unasema Mkosamali atua Chadema, ubabe watumika kulinda fomu moja urais CCM, na Mr Sugu hashikiki Mbeya, ajali ya ua watatu Sekenke, mwandishi Mkalia Koo ni mwenyekiti CCM. Ukurasa wa pili kuna habari hiyo. Kesi ya diwani kuunguruma Juni 22, kurasa wa 3. Na mnyukano wa urais Zanzibar washika kasi, kurasa wa 5. NHC yapunguza gharama za mauzo ya viwanja, kurasa wa 6. Baba adaiwa kubaka binti zake watatu, ukurasa wa 8 unasema hivyo. Gazeti Mwananchi, aliyejengewa nyumba na wanafunzi azungumza, alifichwa habari za kujengewa hadi ujenzi ukakamilika, aeleza alivyotoka machozi ya furaha baada ya kukabidhiwa, asaka ajira. Na wanne zaidi wajitokeza kuwania urais Zanzibar, huku baba mbaroni akituhumiwa kunajis wanaye, kurasa wa 5. Ukurasa wa 3. Kurasa wa 5 wanasema shule za msingi sekondari zajipanga. Naam, gazeti Uhuru lenyewe linasema miradi isiwalenge matajiri pekee, maneno ya Rais Dr. John Magufuli, kurasa wa 2. Aomba huruma ya mahakama kwa sababu ya michepuko inamtegemea, ukurasa wa 9. Habari hii iko na Malaigwanani mikoa 10 kumuunga mkono JPM, ukurasa wa 4. Hili ni gazeti Uhuru. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye sema TAKUKURU ya kuna vichwa rushwa ya ngono vyuoni. Mkurugenzi mkuu asema wamejipanga kupunguza rushwa hiyo, afafanua kuwa bado tishio kwa jamii. Wanawake nao wadaiwa kujilengesha kwa wanaume, ukurasa wa 4. Kinyang'anyiro urais Zanzibar cha pamba moto. NMB yafanikisha malengo ya serikali ya kopesha kiasi cha shilingi bilioni 3 Handeni. Watetezi haki za binadamu wafichua athari za korona. Profesa Ndalichako akagua ukarabati chuo cha walimu Bustani, huku Felix Mkosamali ahamia NCCR Mageuzi, ahama NCCR Mageuzi ajiunga Chadema, ukurasa wa 4. NEC yaanza kuweka wazi daftari la wapiga kura. Marekani yatoa adhabu Syria, Korea Kaskazini yatibua mambo Korea ya Kusini, ukurasa wa 19 umeandika hivyo. NMB yafanikisha malengo ya serikali ya kopesha kiasi cha bilioni 3 huko Handeni. Watetezi haki za binadamu wafichua athari za korona, kurasa wa 4 na 8 una habari hizo kwa kina.
Tukielekea gazeti la Nipashe, mchuano mkali urais Zanzibar, 9 wachukua fomu kumrithi Shein, yupo Shamsi Nahodha. Kurasa wa pili kuna habari hiyo. Ratiba ya uchaguzi mkuu ndani ya siku 5, kurasa wa pili. Baba adaiwa kubaka watoto wake watatu, mmoja apata ujauzito, kurasa wa 8. Mloganzila yatibu mawe kwenye figo bila upasuaji, kurasa wa 8 pia una habari hiyo kwa kina. Hili ni gazeti la Nipashe. Sasa tukielekea kupitia katika kurasa za magazeti haya haya, lakini kurasa za michezo. Gazeti Habari Leo inasema Eymael alia ubovu wa viwanja. Simba anasema hatuidharau timu yoyote. PSG ya muania David Alaba, kurasa 22, na Mtibwa sema tukizubaa imekula kwetu, kurasa 23. Chelsea ya msajili Werner. Hili ni gazeti la Habari Leo katika muonekano wake wa ukurasa wa juu na ukurasa wa michezo. Gazeti Mtanzania Fikra ya Kidifu katika ukurasa wa michezo nasema Yanga yaiponza JKT Tanzania. Mwadui FC Simba inafungika hata taifa, ukurasa wa 22 nasema hivyo. Na Yanga yaiponza JKT Tanzania, stori kamili iko katika ukurasa wa mwisho, ukurasa wa michezo wa gazeti la Mtanzania. Na gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wake wa michezo nasema mita moja yaiponza JKT Tanzania na wao wamkomalia zaidi Lamine Moro, kurasa 23. Steven anasema wiki mbili hazikutosha kujiandaa, kurasa 23. Neyo Mitego afunguka tamko la kukua kwa sanaa katika habari za burudani, kurasa wa 21. Hili ni gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa michezo, janga jingine la Lamine Yanga. Nyomi ya Laiponza JKT Tanzania, Fabiano aanza kuisaka tiketi ya Olimpiki. Gazeti ni Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele na ukurasa wa michezo. Gazeti Uhuru katika ukurasa wa michezo nasema TRA kufuatilia kodi za mapro. Kagera Sugar yaitambia Namungo na Simba yafungukia usajili. Stand United yajigamba, ukurasa 23. Gazeti ni Uhuru, huu ukiwa ni ukurasa wake wa mbele na ukurasa wa michezo ukionekana namna hii. Naam, gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, katika ukurasa wake wa michezo ukiwa anasema Yanga waitangazia kichapo Azam, wasema ni wa kawaida. Eymael ashangaa waamuzi, JKT kuwavaa Singida United bila mashabiki, na Timo Werner deal done Chelsea, ukurasa wa 21. Huu ni ukurasa wa michezo. Gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa michezo anasema JKT alalamikia Yanga kubebwa, kocha afunguka, mwamuzi hakutendea haki timu yake, Lamine amwomba radhi, kazi moto na TFF, serikali ya ifungia JKT kwa kujaza mashabiki, Steven atazitaja mechi za ubingwa, Barcelona ajiandaa kumpa Messi mkataba mpya, ukurasa wa 22 katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kia ukurasa wa mbele uko hivyo na ukurasa wa michezo kionekana namna hii. Sasa tuelekee katika magazeti ambayo ni mahsusi kabisa kwa masuala ya michezo, tukianza na gazeti Mwanaspoti. Kisa Morrison, Yanga SC yalipa kisasi kwa Simba, TFF yawekwa mtu kati, Lamine aipa hasara nyingine Yanga SC, Simba SC yaingia anga za Mazembe, show ya kibabe, Kagere awajibu live Simba, mziki ndio kwanza unaanza, lazima mtuvumilie kwanza. Na ukurasa wa mwisho nasema welcome Timo Werner rasmi Chelsea. Messi na Barcelona kila mtu afe na chake, Catalunya, ukurasa wa 7. Gazeti ni Mwanaspoti. Gazeti Bingwa lenye lasemaje? Sharti alopewa Morrison, Mkude ajipange.
Na Yanga SC aiponza JKT Tanzania ukurasa wa pili. Dawa za kulevya za muibua Young Dee ukurasa wa 7 katika habari za burudani. Asa mtihani Simba upo hapa upi ukurasa wa pili utakueleza. City noma, Arteta kimbilia sokoni. Na nani anasema Ronaldo anaondoka Juventus ukurasa wa 15. Ni Mourinho tena dhidi ya United ukurasa wa 16, huku ukurasa wa mwisho ukiwa anasema City noma, Arteta kimbilia sokoni. Nani anasema Ronaldo anaondoka Juventus katika ukurasa wa mwisho. Piga hao ni Mourinho tena dhidi ya United. Wena rasmi Chelsea. Hili ni gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Ukurasa wa juu ukiwa hivyo na huu ukurasa wa mwisho ukionekana namna hii. Championi ndo gazeti ambalo nakamilisha nalo mapitio ya magazeti. Nasema kesho mwisho. FIFA anasema Yanga stop usajili. Na Mo atuma meseji nzito kwa Kagere. GSM wamwongezea mamilioni Bernard Morrison. Azam FC kazi wanayo kesho kutwa Taifa. Kisa corona, JKT wafungiwa. Mbelgiji jeuri atoa kauli ya kibabe Simba. Na ukurasa wa mwisho, Arteta afafanua sababu za kumpotezea Ozil, ukurasa wa 6. Luis anasema nilaumiwe mimi kipigo cha Arsenal. Napoli yamkosesha kombe Ronaldo. Karaga anasema Arsenal hii bado sana, Arteta ana kazi nzito. Neville amfananisha Fernandes na star aliyefeli. Gazeti ni Championi, gazeti la michezo. Naam, mtazamaji, haya ndio magazeti ambayo nilikuwa nayo asubuhi ya leo. Nikukumbushe tu katika magazeti ambayo tumepitia, tulikuwa na gazeti Habari Leo, gazeti Mtanzania, gazeti Tanzania Daima, gazeti Mwananchi, gazeti Uhuru, gazeti Majira na pia nilikuwa na gazeti Nipashe. Lakini katika michezo nilikuwa na Mwanaspoti, Bingwa pamoja na gazeti Championi. Sina la ziada katika mapitio ya magazeti. Baada ya mapumziko mafupi, hapa atakuja mwenzangu Jamali Hashim na mada ya siku ya leo, ukiwa na shauku kubwa leo nini Jamali atajadili na wageni hapa studio. Tafadhali endelea kubaki nasi. Naitwa Sofia Kilumanga, asubuhi njema.